Ndio uchungu wanaohisi watoto hawa. Mwaka mmoja baadaye, maumivu ya sindano ya malaria. Bado wengine wamepooza, miguu haina nguvu tena, matokeo ya sindano waliodungwa. Itakumbuka kwamba hali ilipozidi unga walilazimika kusafirishwa Nairobi kwa matibabu zaidi. Ganga ganga za mganga ziliwapa nafuu, lakini kwa muda tu. Na sasa wanalia ngoa. Kadri siku zinavyosonga ndivyo kila mzazi anavyosimulia kuhusiana na afya ya mtoto wake.
Akili imekuwa punguani, hiyo mguu imekuwa fupi zaidi, saa ya akuli amerukwa na akili, anafanya vitu yenye haifai hata sasa.
Hiyo kunyorosha yenye walikuwa wananyorosha Nairobi si kuona kama ilimsaidia, kwa vile mtoto ametoboka mfupa ndani, sio nje kwa ngozi. Ilitoboka ndani ndio ikalipuka nje. Sasa hiyo nini kunyorosha yao si kuona ikimsaidia chochote.
Na sasa wazazi wanadai kutumia fedha zao nyingi kuwatibu wana wao, kinyume na amri iliyotolewa kwamba watoto hawa waendelee na matibabu katika hospitali ya kaunti ya Busia kila baada ya wiki.
Tulipo dischargiwa huko tukafika kaunti hii, tukadanganywa hadi na leo, sababu tumeteseka na watoto, hakuna mtu anatusaidia.
Na sasa wamesalia kulilia haki yao, ikijulikana fika kwamba muuguzi aliyetenda kitendo hicho anaendelea kuhudumu. Yote tisa kumi ni kwamba wazazi hawa wana kilio, na kilio chao ni kuona wana wao wako salama bila maumivu yoyote. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.